Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na rehma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo tuko katika mlango uljumaati, babul jumaati. Huu ni mlango unazungumzia masala ya kuswali Ijumaa. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Sahli ibn Sa'id As-Sa'idi qala, amesema raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qama, nilimwona mtume wa Allah amesimama, fakabbara, akaleta takbira, wakabbara nnasu, na watu wakaleta takbira, waraahu, walio nyuma yake.
Imeanzia
Kwako umekujaje?
imeanzia nyingine kabisa.
Imeanzaje?
Anna Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man jaa minkum aljum'ata
Falyaghtasil.
imeanzia
Haya basi, kama itakuja hivyo, hiyo ni hadithi ya pili katika mlango wangu mimi.
wako wewe.
Alhadithu thani ambayo an Abdillah ibn Umara radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, amesema man jaa minkum aljumaata, yoyote mwenye kuja miongoni mwenu siku ya Ijumaa, falyaghtasil, basi aoge. Tukipata wasaa tutaiandika hiyo hadithi ya kwanza katika huu mlango wetu.
Labda tutaiona
Kisha akaendelea mtunzi wetu wa kitabu kuweka hadithi nyingine katika upande wa mlango wangu, ni hadithi rabi'u, ni hadithi ya nne, an Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun, alikuja mtu, wa nabiyu sallallahu alayhi wasallam,
hiyo an Jabir ni hadithi ya, kuna nyingine hapa an Abdullah ibn Umar qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tubu khutbataini.
na imepishana tena, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yakhutubu khutbataini, imekuja hivi. Haya basi, ngoja tuende kwa utaratibu wa kitabu chenu. Haya, huku ya kwangu ni na hata huku inaonekana wameikoroga, wamefanya hadithu thalith baada ya hadithu rabi'u, ya rabi'u ikawekwa rabi'u afu ikawekwa thalith. Basi hii ni hadithi ya pili. Ya tatu, ana Abdullah ibn Umar qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume wa Allah, yakhtubu khutbataini, akikhutubu khutba mbili, wa huwa qaimun, aliyekuwa yeye amesimama, yafsilu bainahuma, anazitofautisha baina hizo khutba mbili, bijulusin, kwa kukaa. Basi katika upangiliaji wa kitabu changu ndio kina makosa, upangiliaji wa kitabu changu ndio kina makosa. Kwa hiyo hadithi hiyo rabi'u an Jabir, kwenu imekuja hivi, si ndivyo? Haya, an Jabir ibn Abdullah
Sisi huko an Jabir ni hadithi ya tatu.
ya tatu, qala, amesema jaa rajulun hakadha, alikuja mtu wa nabii sallallahu alaihi wasallam yakhutubu nnas, mtume alikuwa akitoa khutuba kuwahutubia watu, yauma aljumaati, siku ya Ijumaa. Faqala, akasema sallaita ya fulani, hivi umeswali ewe fulani? Bimaana alikuwa akitoa khutba, mtu akaingia. Baada ya kuingia, mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimsemesha yule mtu aliyoingia, umeswali? Tahiyatu masjid, eh? Umeswali? Qala, akasema yule mtu, la, hapana. Qala, akasema qum, simama, farka'u rak'ataini, bana kwamba swali rakaa mbili. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine, fasalli rak'ataini, basi swali rakaa mbili.
Sasa hapo ustadhi alikuwa ana khutubu, ikiwa tumeambiwa kwamba idha saada al-khatibu ala al-minbar fala yatakallamu ahadun minkum, Asizungumze mtu.
Alikuwa anatoa hutuba.
Sasa vipi hapo Mtume alipomuuliza kwamba umeswali, akamwambia hapana, sijaswali. Je, inakuwaje?
Baadhi wanachuoni wanasema yasizidi katika haya mazungumzo herufi mbili.
Herufi mbili.
Sawa. Na la ni herufi au ni kalima?
Herufi.
Ni herufi. Imamu ana haki ya kuzungumza, anaweza akakuzungumsha, pangeni swafa au fulani toka au fanya hivi na kadhalika. Haya, hadithi inakuja an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala idha qulta li sahibika, hivi pindi utakaposema kumwambia jamaa yako ansit, nyamaza, yauma aljumaati, siku ya Ijumaa, wal imamu yakhtubu, na imamu anatoa khutuba, faqad laghauta, hakika wewe umefanya laghu, umefanya mchezo.
Hapo sasa.
Umefanya mchezo. Sasa huyu si imamu, huyu maamuma hao wawili, unamwambia mwenzako hebu nyamaza, usiongee.
Usiongee.
Au umeingia ukamkuta shekhe lako hapo, salamu alaikum, tali shekhe lako au yoyote katika mmoja katika wale unaoheshimu.
Lakini sio salamu la tatakallam.
Ndio salamu, kwani si kalima? Salamu ni kalima. Umeambiwa ile tu kusema nyamaza.
Nyamaza.
Salamu ina maneno murakabu mengi kabisa. Sasa ile nyamaza tu inakuharibia lagha, inahesabika. Vipi sasa salamu? Uruhusiwe hata kumwambia salamu alaikum warahmatullah, labda tu
Sasa pale wa Mtume itakuwa labda
hana adabu tabia huyu kijana hana adabu. Sawa. Haya. An Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ightasala yawmul jum'ati.
Hii kwetu imekuja kwamba wa an Sahli ibn Sa'd as-Sa'idi.
Wa an Sahli. Ndio itakuwa hiyo hadithi ya kwanza katika kitabu changu.
Ndio ya kwanza.
Qala, amesema raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qama.
Kwa tuendelee na ipi?
Twende hiyo hiyo.
Hii ya Sahli.
Nilimwona Mtume sallallahu alaihi wasallam amesimama.
Huku basi si
Kwani amesemaje?
Sallallahu anhu.
anna rijalan tamaru fi mimbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
Imesema?
Anna rajulan
Anna rijala
anna rijala tamaru
fi mimbari rasul
fi mimbari Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min ayi udin huwa.
Hiyo hadithi kwangu haipo kabisa.
akala
Haya, hadithi nyingine inayofuata kwenu
Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala man ightasala yawma al-jum'ati thumma raha fi as-sa'ati al-ula.
inasemaje? Haya, ngoja tuisome hiyo. Tusome zile ambazo zenye kuafikiana na kitabu changu. Haya, anasema wan Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, amesema man ightasala yawma aljum'ati, mwenye kuoga siku ya Ijumaa, thumma raha, kisha akaenda, fakaannama qarraba badana, kana kwamba amejikurubisha au amemtoa nani? Ngamia. Badana, ngamia. Waman raha fi saati thania, na ambaye atakayeenda katika saa ya pili, fakaannama qarraba bakara, kana kwamba amejikurubisha na ng'ombe, maana amemtoa ng'ombe.
kumbe hii ni lafzi inabishia nini?
Isi
Oh, mimi basi ni yako.
Waman raha fi saati thalithati, na ambaye mwenye kwenda saa tatu, fakaannama qarraba kabshan aqrana, kana kwamba amejikurubisha na kondoo mwenye mapembe. Sawa, kondoo mwenye mapembe. Waman raha fi saati rabi'ati, Na ambaye mwenye kuenda saa 4, fakaannama qarraba dajajatan, kana kwamba amejikurubisha na kuku. Waman raha fi saati khamisati, na ambaye mwenye kuenda saa 5, fakaannama qarraba baidhatan, kana kwamba amejikurubisha na yai. Fa idha kharaja al-imamu, basi pindi akitoka imamu, hadharati malaika, basi malaika wanahudhuria, yastami'una dhikra, wanasikiliza nini? Ukumbusho, wanasikiliza ukumbusho. An Salamata ibnu Aqwa'i wa kana min ashabi shajaratin, kutoka kwa Salama kijana wa Aqwa'i, wa kana, nalikuwa huyu bwana, min ashabi shajarati, ni miongoni katika ashabu shajarati. Limadha? Huyu alikuwa ni miongoni katika wale walimpa bai Mtume sallallahu alaihi wasallam tahta shajara. Bai sira tunasoma fa'ali ma lam ta'lam, ile aya inasemaje? Tahta shajarati, walimpa ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika chini ya mti.
Walimpa ahadi.
Tushiru ila ashabi alladhina ba'u nabii sallallahu alaihi wasallam, ambao walimpa bai Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale ambao kutoiba, kutokuzini, kutoua watoto wao. Qala, amesema kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa tunaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam aljumaata, swala ya Ijumaa au siku ya Ijumaa, thumma nansarif, kisha tunaondoka. Walaysa lihitani, hakuna kimvuli. Walaysa hintani, hakuna hintani ni kuta, eh? Walaysa lihintani, na hakuna katika kuta za majengo dhillun, nini? Kimvuli. Nastadhillu bihi, kwa kujifunika kimvuli hicho, au tunajifunika kwa kimvuli hicho, bimaana kwamba jua likopo ni kali. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, kana kunna, tulikuwa sisi, nujma'u, tunakusanyika, ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha zalat shamsu, pindi likifanyeje? Likipenduka jua. Thumma narji'u, kisha tunarudi, fanatatabba'u alfai, tunafata vimvuri. Sawa, eh? Tunavifata vimvuzi au vimvuri. Sawa, eh? Kwa tunavifata vimvuri. An Abi Huraira qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam yaqra'u. Pia hivyo imekuja kwenu? Kwenu imekujaje?
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah, hivyo hivyo.
Aya, qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume sallam yaqra'u fi salati alfajr yaum aljumaa, alikuwa akisoma katika swala alfajr siku ya Ijumaa, alif lam mim tanzil as-sajida, sura sajida, na wa hal ata ala al-insani. Sawa, ile sura alikuwa akifanyaje? Akiziswali.
Kwa hii tuliiacha
Hiyo mtakuja kuiandikia.
na hii nyingine tumeiacha hapa ya kwetu na ya kwako na ya kwetu.
Zimepishana, tutakuja kuangalia mubadala. Babu salati al-idaini, huu ni mlango unazungumzia swala ya idi mbili. Alhadithu alawwal, hadithi ya kwanza, an Abdillah, kutoka Abdillah ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar yusalluna al-idaini, walikuwa wakiswali idi mbili kabla al-khutbati, kabla nini ya khutba. Alhadithu thani, hadithi ya pili, an Barrai ibn Azib radhiyallahu anhu qala, amesema khatabana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, alitukhutubia Mtume sallallahu yawm adha baada salati, siku ya kuchinja baada ya watu wameshaswali. Faqala, akasema man salla salatana wa nasaka nusukana, ambaye mwenye kuswali swala yetu hii na akachinja vichinjwa vyetu, faqad asaba nusuka, hakika amepatia ibada yake au kuchinja kwake.
Waman nasaka kabla salati, na ambaye amekuchinja kabla ya swala, fala nusuka lahu, hana tena kuchinja kwake. Faqala Abu Buraida, akasema Abu Buraida ibnu Niyar, khalu Barai ibnu Azibi, ni khalu yake we. Khalu ni nani? Mjomba, ba mdogo wake. Mjomba wake. Ya Rasulullah, mtume Allah, inni nasaktu shati kabla salati, hakika mimi nilimchinja mnyama wangu mbuzi wangu kabla ya kuswali. Wa araftu anna alyawma yawma akli wa shurbi, na nilitambua leo ni siku ya kula na kunywa. Wa ahbabtu, na nilipendezwa au nilipenda, antakuna shati awwala man dhubiha, mbuzi wangu au wa kwanza kuchinjwa, fi baiti, nyumbani kwangu. Fadhabahtu, nikamchinja shati, mbuzi wangu. Wataghadhaitu, na nikamuandaa kabla an ati salati, kabla kuiendea swala. Faqala, akasema, shatuka shatu lahm, kwamba mbuzi wako ni mbuzi wa nyama. Qala, akasema, ya Rasulallah, ewe mtume wa Allah, fa inna indana inaqan,
Fa inna au imekuja fa in indana,
fa inna indana, basi tuna sisi inaqan, ngamia mdogo, hiya ahabbu ilayya, na huyo anapendeza zaidi kwangu mimi, min shataini, kuliko mbuzi wawili. Afatujzi anni, je, atanitosheza huyo kwangu mimi? Qala, akasema naam, ndiyo atatosheza kwako. Walan tajzia, na wala hatotosheza huyo mnyama, an ahadin ba'daka, kwa yoyote baada yako wewe. Tunaona ruhusa ili toka kwake yeye tu. Tunaenda haraka ili muda umeisha. Alhadithu thalith, hadithi ya tatu. Wa an Jundubi ibn Abdillah al-Bajali radhiyallahu anhu qala, amesema salla nabiyu sallallahu alaihi wasallam yauma nahri, aliswali Mtume sallam siku ya kuchinja. Thumma khataba, kisha akatoa khutuba. Thumma dhabaha, kisha akachinja. Waqala, na akasema, man dhabaha qabla an yusallia, yoyote mwenye kuchinja kabla ya kuswali, falyadhbah ukhra, basi amchinje mwingine, makanaha, ile sehemu ambayo aliyochinja, sehemu ile baada ya ibada. Waman lam yadhbah, na yule ambaye hakuchinja, falyadhbah bismillah, na achinje kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Alhadithu rabi, hadithi ya nne. An Jabir qala shahidtu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, nilishuhudia pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fabadaa bisalati yaum al-Eid, siku ya Idi. Fabadaa bisalati kabla al-khutbah, akaanza swala kabla ya khutba, bila adhani wala iqama, pasipo na adhana wala iqama. Thumma qama, kisha akasimama, mutawakkihan, hali ya kumwegemea, ala Bilali, juu ya nani? Bilali. Fa amara bitaqwa Allah, akaamrisha kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hatha ala ta'atihi, na akahimiza juu ya kumtii Allah. Wa wa'adha nasa, na akawapa mawaidha watu. Wadhakkarahum, na kuwakumbusha. Thumma madha, kisha akatembea, hatta ata nisa, mpaka alipofika kwa wanawake. Fawadhahunna, akawapa mawaidha wanawake. Wadhakkarahunna, kisha akawakumbusha. Waqala, kisha akasema Mtume, ya maashara nisai, enyi umoja wa wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, fa inna kunna akthara khatabi jahannam, hakika wengi katika nyinyi ni kuni za moto. Faqamat mraatun, akasimama mwanamke, min sitati nisa, katikati ya wanawake, safaun khaddaini, mashavu yake ni yenye kupomoka. Mashavu yake ni yenye kupomoka, bi maana kwamba alikuwa ni bibi, sawa eh? Mabibi wanasifa mashavu kupomoka eh? Faqalat, akasema, lima ya Rasulallah, kwa nini ewe mtume wa Allah, kwa nini ewe mtume wa Allah? Sawa hiyo. Safaau ni almar'atu allati takunu hududuha malaat ila alasfali, kwamba hududi ni hizi yamedondoka chini. Au kanati ajuza, alikuwa ni Kikongwe. Akauliza, lima ya Rasulullah, kwa nini wanawake wawe wengi wao ni kuni za moto? Faqala, Mtume akasema, lianna kunna tukthirna shakata, kwa sababu hawa wengi katika wanawake wanakithirisha kuyatoa maneno mabaya. Shakata rafu sauti biqauli kabih, ni kazi yao kutoa maneno mabaya. Wanawake ndio wanaongoza kuyatoa maneno mabaya, kutukana, kusengenya na kadhalika. Watakfurna ashira, na kukanusha fadhila. Kukanusha fadhila. Mwanamke hata umfanyie kitu gani kikubwa kizuri kiasi gani, mwanamke hawezi kukumbuka fadhila ambayo atakayomfanyia. Faqala, akasema, faja'alna yatasaddaqna, basi wakawa hawa wanawake wanatoa sadaka zao, min hulihinna, kutokana na vipambo vyao, yulqina fi thawbi Bilal, wanazitupa katika nguo ya nani? Ya Bilali. Min aqtartihinna, miongoni katika heleni zao za dhahabu, wa khawatimihinna, pamoja na nini? Pete zao. Alhadithu khamisu, hadisi ya tano, an Ummi Atiya,
Hii ni pete.
Pete zao. Atiya Nusbiyata al-Ansariya radhiallahu anha qalat, amesema amarna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ametuamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam an nukhrija min idaini, kuwatoa katika idi mbili, alawatiq, wanawake mabikra,
Pia
awatiqa, Mabikra, wadhawati khuduri, na wale ambao wamejifungia kwenye mahema.
mabikra.
Hapa anakusudia ni wale wanawake na hisi vigori hasa wamevunja ungo, huwa wanakuwa wanafungiwa kwenye mahema. Na hata sasa hivi zama zetu hasa kwa nchi yetu ya Tanzania ndio tunafanya, sijajua kwa huku wanafanya hivyo hivyo au la. Wa amara khuyadha, na kuamrisha wale ambao wanawake wenye hedhi, an ya'tazilna, wajitenge, almusalla, sehemu ya nini? Ya musalla, almuslimina, kwa Waislamu. Wa fi lafdhi, na katika tamko jingine, kunna nu'maru, tulikuwa sisi tukiamrishwa, an nakhruja yaum al-eid, kuwatoa au kutoka siku ya Eid, hata nukhrija albikra, mpaka kuwatoa wanawake mabikra, min khidriha, katika mahema yao, hata takhruja alhaid, mpaka anatoka mwanamke mwenye hedhi, fayukabbirna, kisha analeta zile takbira, bitakbirihim, katika takbira zao, wayad'una bidaihim, na kuziomba dua miongoni katika dua zao, yarujuna barakatan dhalika, kutaraji baraka ya siku hiyo au kwa ajili ya jambo hilo, yarujuna barakata dhalika alyawm, kutaraji baraka siku hiyo, wa tuhratahu, na ule tuhura yake, bimaana utahara wake, si ndivyo eh?
Iwa akhawatihinna.
Tosha eh?
Wa akhawatihinna,
Khawatihin,
nini umesema pete?
Pete zao, Wa khawatimihinna,
Za dhahabu.
Akhawatimihinna.
Na pete zao.
Tihinna ndio ulisema pete.
Hereni.
Heleni. Hizi ndio pete.